MBOSSO anatakiwa kumshukuru Diamond kwa kumpa hit song. Ni maneno ya Babalevo ambapo CEO wa Seven Media Babalevo amewasihi wasanii kukumbuka kutoa shukrani kwa watu waliowasaidia ili kuendelea kuongeza moyo wa kuendelea kusaidiwa. Babalevo amefunguka kuwa hata kitendo cha Diamond kushiriki kutengeneza wimbo wa Pawa wa MBOSSO akiwa tayari ameondoka WCB, ilitakiwa MBOSSO aonyeshe kukubali na kushukuru. Hayo yote yameweza kutokea baada ya ukurasa wa WCB Wasafi kuweza kuposti video clip ikiwa inamuonyesha Diamond jinsi ambavyo anamsaidia MBOSSO Khan kuweza kupita kwenye melody ya wimbo wa Power, na ndipo ambapo Babalevo akaweza kukumbushia kipindi ambacho alidai kwamba wimbo wa Power asilimia 50 aliyoandika Diamond Platnumz, na ndipo ambapo akadai kwamba wasanii inatakiwa wawe na shukrani kwa kuwa MBOSSO aliweza kutoka WCB bila kutozwa hata shilingi yoyote. Hivyo akaja akamsaidia tena akiwa nje ya WCB, akamsaidia kwenye wimbo wa Power. Inatakiwa awe na shukrani kama alivyo na shukrani Barnaba. Kwa mjibu wa Babalevo anadai kwamba Barnaba ni msanii ambaye anashukuru, ana shukrani, yani anaweza akashukuru mpaka ukamwambia sasa basi inatosha, usiendelee tena kushukuru kutokana na kile ambacho anamfanyia Diamond Platnumz. Hivyo nakudai kwamba MBOSSO hakutakiwa kufanya kile alichokifanya. Wakati Babalevo anazungumza hayo, anadai kwamba watu waliniona kama mimi mwongo, lakini watu mmejionea. Huku Babalevo akiongeza jambo jingine tena kwa kudai kwamba hata ule wimbo wa Moyo ambao aliimba MBOSSO miaka kadhaa iliyopita aliweza kuliandikwa, aliandika Diamond Platnumz kwa asilimia 85. Wakati huo Diamond Platnumz naye akatoa taarifa ya kudai kwamba hataki mtu awe anamsemea yeye, hana msemaji katika familia wala kwenye shughuli zake anazozifanya, hivyo watu wasimwamini mtu yoyote ambaye anatoa taarifa. Huku Babalevo yeye akidai kwamba yeye ni mtoto wa Diamond Platnumz wa pembeni kutokana na vile ambavyo aliweza kumsaidia Babalevo ambaye ni mwanamuziki, lakini mtangazaji, lakini pia mwanasiasa, lakini pia ni CEO wa Seven Media. Basi aliweza kuzungumza maneno hayo.